Neno la Mungu. Maandiko matakatifu, Agano la Kale na Jipya, ni neno la Mungu lililoandikwa, lililotolewa kwa uvuvio wa Mungu. Waandishi waliovuviwa walinena na kuandika kama walivyosukumwa na Roho Mtakatifu. Katika neno hili Mungu amewapatia wanadamu ujuzi unaohitajika kwa ajili ya wokovu. Maandiko matakatifu ni ufunuo wa juu kabisa wenye mamlaka na usioweza kukosea wa mapenzi yake. Ni kipimo cha tabia, kipimo cha uzoefu wa kiroho na mfunuaji wa hakika wa maandishi, wa mafundisho na kumbukumbu ya kuaminika ya matendo ya Mungu ya kihistoria. Zaburi 119 fungu la 5, Mithali 30 fungu la 5 na fungu la 6, Isaya 8 fungu la 20, Yohana 17 fungu la 17, Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 fungu la 13, Timotheo wa pili fungu la 3 na fungu la 10, sura ya 3 fungu la 16 na 17, Waebrania 4 fungu la 12 na Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 20 na 21. Hakuna kitabu ambacho kinapendwa sana, kimeheshimiwa sana kama Biblia. Biblia imehamasisha matendo makuu ya uadilifu katika historia ya mwanadamu. Upekee wa Biblia hautokani na mvuto wake usio na kifani katika siasa, utamaduni na mambo ya jamii, bali kutokana na chanzo chake na fundisho lake. Ni ufunuo wa Mungu, ni ufunuo wa Mungu, Mungu mtu wa pekee, mwana wa Mungu, Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Ufunuo wa neno la Mungu, ufunuo wa Mungu. Ingawa kote katika historia baadhi ya watu wamehoji kuwepo kwa Mungu, wengi wameshuhudia kwa ujasiri kuwa yupo na kwamba amejifunua mwenyewe. Ni kwa njia zipi Mungu amejifunua mwenyewe na Biblia ina mchango gani katika ufunuo wake? Ufunuo wa jumla. Utambuzi wa tabia ya Mungu ambao unapatikana katika historia, tabia ya mwanadamu, dhamiri na uumbaji mara nyingi unaitwa ufunuo wa jumla kwa sababu unapatikana kwa wote na una mantiki. Kwa mamilioni ya watu, mbingu zahubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Zaburi 19 fungu la kwanza. Mwanga wa jua, mvua, vilima na vijito vyote vinashuhudia juu ya muumbaji mwenye upendo, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiweze kuwa na udhuru. Warumi 1 fungu la 20. Wengine wanaona ushahidi wa Mungu anayejali kupitia uamsho wa furaha na upendo usio wa kawaida kati ya marafiki, wanafamilia, mume na mke, wazazi na watoto. Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Isaya 66 fungu la 13.
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Zaburi 103 fungu la 13. Hata hivyo, mwanga huo huo wa jua unashuhudia kuwepo kwa Mungu mwenye upendo, waweza kugeuza uso wa dunia kuwa jangwa kavu na kuleta njaa. Mvua hiyo hiyo yaweza kugeuza na kuwa mafuriko yanayogharikisha familia. Vilima hivyo virefu vyaweza kumeguka, kuanguka na halafu kuangamiza. Na uhusiano wa wanadamu mara nyingi hujawa na wivu, kijicho, hasira na hata chuki ambayo husababisha mauaji. Ulimwengu unaotuzunguka unatoa ishara mchanganyiko, ukiibua maswali zaidi kuliko kutoa majibu. Unafunua pambano kati ya wema na uovu, lakini hauelezei ni kwa jinsi gani na kwa nini pambano lilianza na ni akina nani wanapambana, kwa nini na au ni kwa nini ni kwa nani ambaye atashinda hatimaye. Ufunuo maalum. Ufunuo maalum. Dhambi inatuzuia tusiuone ufunuo binafsi wa Mungu kupitia uumbaji kwa kuwa imeharibu uwezo wetu wa kutafakari au kutafsiri. Ufunuo wa jumla. Dhambi inatuzuia tusione ufunuo binafsi wa Mungu kupitia uumbaji kwa kuwa imeharibu uwezo wetu wa kutafsiri ushuhuda wa Mungu. Kwa sababu ya upendo, Mungu alitoa ufunuo maalum wake mwenyewe ili utusaidie kupata majibu kwa maswali haya. Kwa njia ya Agano la Kale na Agano Jipya, alijifunua mwenyewe kwetu kwa njia mahususi na kujibu maswali yote kuhusu tabia yake na upendo. Awali ufunuo ulikuja kupitia manabii na hatimaye ufunuo wake ukatujia kupitia nafsi ya Yesu Kristo. Waebrania sura ya 1 fungu la 2. Biblia inayo matukio yanayotangaza ukweli juu ya Mungu na umfunua kama nafsi. Maeneo yote mawili ya ufunuo ni muhimu. Tunahitaji kumjua Mungu kupitia Yesu Kristo, Yohana 17 fungu la 3. Pia kupitia kama kweli iliyo katika Yesu wa Efeso 4 fungu la 21, na kwa njia ya maandiko Mungu anavunja mipaka yake ya kiakili kiadilifu na kiroho na kuwasilisha kwetu shauku yake ya kutaka kutuokoa. Kiini cha maandiko. Biblia inamfunua Mungu na kumfichua mwanadamu. Inaweka bayana hali yetu ngumu ya kufunua suluhisho la Mungu. Inatueleza kama watu tuliopotea, tuliotanga mbali na Mungu, na inamfunua Yesu kama anayetutafuta na kutufundisha kwa Mungu. Yesu Kristo ndiye kiini cha maandiko. Agano la Kale linamtaja mwana wa Mungu kama Masihi, mkombozi wa ulimwengu. Agano Jipya linamfunua kama Yesu Kristo, Mwokozi. Kila kitabu ama njia ya mfano au uhalisi hufunua awamu fulani ya kazi ya tabia yake. Kifo cha Yesu msalabani ndiyo ufunuo wa juu kabisa wa tabia ya Mungu. Msalaba ndiyo ufunuo wa juu kabisa kwa sababu unakutanisha mambo mawili yanayokinzana: uovu wa mwanadamu usioelezeka na upendo wa Mungu usio na kikomo. Ni kitu gani kinaweza kutupatia uelewa mkubwa zaidi wa hali ya mwanadamu ya kutenda makosa? Ni kitu gani kinaweza kufunua dhambi kwa dhahiri zaidi? Msalaba umfunua Mungu aliyeruhusu mwana wake wa pekee auawe. Ile ilikuwa kafara kubwa mno. Ile ilikuwa kafara kubwa mno. Ni ufunuo gani wa upendo ungeweza kuwa mkubwa zaidi ya huo? Hakika kiini cha Biblia ni Yesu Kristo. Yeye yuko katikati kabisa ya jukwaa la matukio ya ulimwengu. Karibuni ushindi wake pale Kalvari utahitimishwa kwa kufutilia mbali uovu. Wanadamu na Mungu wataungana tena. Mada ya upendo wa Mungu hasa kama unavyoonekana katika kafara ya Kristo, katika kafara ya kifo cha Kristo pale Kalvari, ukweli mkuu wa ulimwengu wote, ndiyo kiini cha Biblia. Kweli kuu zote za Biblia. Hivyo basi tunapaswa kujifunza katika mtazamo huo. Uandishi wa maandiko. Maandiko ya Biblia kwa njia ya imani na utendaji yanatokana na chanzo chake. Waandishi wake walitazama Biblia kama kitabu kilichotofautiana kabisa na vitabu vingine vyote. Viliitaja kama maandiko matakatifu. Vilitaja kama maandiko matakatifu Warumi sura ya 1 fungu la 2, maandiko matakatifu Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 15, mausia ya Mungu Warumi 3 fungu la 2 na maneno ya Mungu Waebrania 5 fungu la 12. Upekee wa maandiko unatokana na chimbuko na chanzo chake. Waandishi wa Biblia walidai kuwa hawakutunga ujumbe wao bali waliupokea kutoka kwa Mungu. Ilikuwa ni kwa njia ya ufunuo wa Mungu waliweza kuona kweli walizoziwasilisha. Isaya 1 fungu la 1, Amosi 1 fungu la 1, Mika 1 fungu la 1, Habakuki 1 fungu la 1, Yeremia 38 fungu la 21. Waandishi hawa walielekeza kwa Roho Mtakatifu kuwa ndiye aliyesema na watu kupitia manabii. Nehemia 9 fungu la 30. Linganisha na Zekaria 7 fungu la 12. Daudi alisema, Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Samueli wa pili sura ya 23 fungu la 2. Ezekieli aliandika, Roho ikaniingia, Roho ya Bwana ikaniangukia, na roho hiyo ikaniinua. Ezekieli 2 fungu la 2, Ezekieli 11 fungu la 5 na fungu la 24. Na Mika alishuhudia, hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana. Mika 3 fungu la 8.
Agano Jipya linatambua dhima ya Roho Mtakatifu katika uandishi wa Agano la Kale. Yesu alisema kuwa Daudi alivuviwa na Roho Mtakatifu, Marko 12 fungu la 36. Paulo aliamini kuwa Roho Mtakatifu alisema kupitia Isaya, Matendo 28 fungu la 25. Petro alifunua kuwa Roho Mtakatifu aliwaongoza manabii wote, sio tu wachache. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 10, 11, fungu la 10 na fungu la 11. Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 21. Kwa nyakati fulani mwandishi alififia na kutoweka kabisa na kuwa nyuma ya pazia, na mwandishi halisi pekee Roho Mtakatifu alitambuliwa kama anenavyo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akionyesha neno hili, Waebrania 3 fungu la 7 na 9 fungu la 8. Waandishi wa Agano Jipya walitambua Roho Mtakatifu kama chimbuko la ujumbe wao pia. Paulo alieleza basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Timotheo wa kwanza sura ya 4 fungu la kwanza. Yohana alizungumzia juu ya kuwa katika Roho siku ya Bwana, Ufunuo 1 fungu la 10. Yesu alituma mitume wake kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Matendo 1 fungu la 2, linganisha na Waefeso 3:3 hadi 5. Kwa hiyo Mungu katika nafsi ya Roho Mtakatifu amejifunua mwenyewe kupitia maandiko matakatifu aliyeandika, si kwa mikono yake, bali kwa mikono mingine, karibu kama jozi 40 hivi kwa kipindi cha zaidi ya miaka 1500. Na kwa kuwa Mungu Roho Mtakatifu aliwavuvia waandishi, hivyo basi Mungu ndiye mwandishi wake. Uvuvio wa maandiko. Uvuvio wa maandiko. Kila andiko, Paulo anasema, limetolewa kwa pumzi ya Mungu. Timotheo wa pili 3 fungu la 16. Neno la Kiyunani theopneustos lilitafsiriwa kama uvuvio, linamaanisha iliyopuliziwa na Mungu. Mungu alipuliza ukweli katika akili za watu, ndipo wao wakauelezea kwa maneno yaliyomo katika maandiko. Uvuvio, hivyo basi, uvuvio ni mchakato ambao kwao Mungu aliwasilisha ukweli wake wa milele. Mchakato wa uvuvio. Ufunuo wa Mungu uliletwa kwa njia ya Mungu kuwavuvia watakatifu wa Mungu ambao waliongozwa na Roho wa Mungu. Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 21. Ufunuo huu uliwekwa katika lugha ya kibinadamu pamoja na ukomo na mapungufu yake, lakini ulibakia kuwa ushuhuda wa Mungu. Mungu aliwavuvia watu, sio maneno. Mungu aliwavuvia watu na sio maneno. Je, manabii walikuwa katika hali ya kutoonesha hisia zao kabisa, mithili ya kanda iliyorekodiwa ambayo Inaweza vile vile kama ilivyorekodiwa? Kwa baadhi ya nyakati waandishi waliagizwa kusema maneno yale yale Mungu aliyokuwa ameyasema, lakini mara nyingine Mungu aliwaagiza kuandika kile walichokiona na kukisikia. Kwa njia hii ya pili, waandishi walitumia lugha, miundo na mitindo yao. Paulo anasema kuwa na roho za manabii uwatii manabii, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 fungu la 32. Uvuvio wa kweli hauondoi utu, akili, uadilifu au aiba ya mtu. Kwa kiasi fulani, uhusiano kati ya Musa na Haruni ni kielelezo cha uhusiano uliopo kati ya Roho Mtakatifu na waandishi wa maandiko. Mungu alimwambia Musa, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Kutoka sura ya 7 fungu la kwanza. Linganisha na Kutoka 4 fungu la 15 na fungu la 16. Musa alimwambia Haruni ujumbe kutoka kwa Mungu, ndipo Haruni aliwasilisha katika msamiati na mtindo wake mwenyewe kwa Farao. Hali kadhalika ndivyo waandishi wa Biblia walivyowasilisha maagizo, mawazo na maneno ya Mungu katika mtindo wao wa lugha. Ni kwa sababu Mungu aliwasiliana kwa njia hii, ndiyo maana msamiati wa vitabu mbalimbali vya Biblia ulitofautiana na unaakisi elimu na utamaduni wa waandishi. Biblia siyo namna ya mawazo na maelezo ya Mungu. Daima watu watasema huu usemi haufanani na Mungu, lakini Mungu hakujiweka katika maneno, katika mantiki, katika mitindo na uandishi, katika kesi ndani ya Biblia. Waandishi wa Biblia walikuwa waandishi wake, hawakuwa kalamu zake. Uvuvio haushughuliki na maneno ya mtu au maelezo yake, bali juu ya mtu mwenyewe ambaye chini ya mvuto wa Roho Mtakatifu anapewa mawazo, lakini maneno yanatoka katika akili za mtu mwenyewe. Akili na mapenzi yake Mungu vinaunganika na akili na mapenzi ya mwanadamu. Hivyo maneno ya mwanadamu yanakuwa maneno ya Mungu. Wakati Mungu tunamwona Mungu akisema na kuandika maneno yeye mwenyewe, amri 10 ni za Mungu, hazikutungwa na mwanadamu. Kutoka 20 fungu la kwanza hadi fungu la 17, fungu la 31, sura ya 31 na fungu la 18, Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la 4 na fungu la 5. Pamoja na hayo, hata hizi ilibidi zielezewe katika mipaka ya lugha ya kibinadamu. Hivyo basi, Biblia ni ukweli wa Mungu uliotolewa katika lugha ya kibinadamu. Fikiria unavyoweza kujibu kumfundisha mtoto mchanga namna ya namba za kwata. Hii ndivyo aina ya tatizo linalomkabili Mungu anapojaribu kuwasilisha ukweli wake kwa wanadamu wenye dhambi na kikomo. Ukomo wetu ndio unaoamua kile anachoweza kuwasilisha kwetu. Angalia hali ya kufanana kati ya Yesu Aliyefanyika mwanadamu na Biblia. Yesu ni Mungu na mwanadamu, uungu na ubinadamu katika mmoja. Kadhalika na Biblia, uungu na ubinadamu vikiunganishwa pamoja, kama ilivyosemwa kuhusu Kristo, inaweza kusemwa kuhusu Biblia. Kuwa naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, Yohana 1 fungu la 14. Muunganiko huu wa uungu na ubinadamu ndio unaoifanya Biblia kuwa kitabu cha pekee miongoni mwa vitabu vyote. Uvuvio wa waandishi. Roho Mtakatifu aliwaandaa watu fulani ili watangaze ukweli wa Mungu. Biblia haielezi kwa undani zaidi alivyowezesha watu hawa, lakini kwa namna fulani aliunda muungano kati ya uungu na wakala wa kibinadamu. Wale waliokuwa wana sehemu katika kuandika Biblia hawakuchaguliwa kwa sababu ya talanta zao za asili, wala haikuwa lazima kwa ufunuo wa Mungu kuwaongoa wahusika au kuwapa uhakika wa uzima wa milele. Balaam alitangaza ujumbe wa Mungu njia ya uvuvio wakati akitenda kinyume na mashauri ya Mungu. Hesabu sura ya 22 hadi sura ya 24. Daudi aliyetumiwa na Roho wa Mungu alitenda udhalimu mkubwa. Linganisha na Zaburi 51. Waandishi wote wa Biblia walikuwa watu waliokuwa na asili ya dhambi, wakihitaji neema ya Mungu kila siku. Linganisha na Warumi 3:21. Uvuvio walioupata waandishi wa Biblia ulikuwa ni zaidi ya mwangaza wa uongozi wa Mungu, kwani vitu hivi vinakuja kwa wote wanaotafuta ukweli. Kwa kweli waandishi wa Biblia wakati mwingine waliandika pasipo kuelewa kwa ukamilifu ujumbe wa Mungu waliowasilisha. Petro wa kwanza sura ya kwanza 10 hadi fungu la 12. Waandishi walitofautiana katika namna walivyotenda kama mwitikio kwa ujumbe waliotumwa kupeleka. Danieli na Yohana walisema kuwa walifadhaika sana kwa sababu ya maandishi yao. Danieli 8:27, Ufunuo 5 fungu la 4 na Petro wa kwanza 1 fungu la 10 huonesha kuwa waandishi wengine walitafuta maana ya ujumbe wao au wengine. Nyakati zingine hawa watu waliogopa kutangaza ujumbe uliovuviwa, na wengine hata walibishana na Mungu. Habakuki 1, Yona sura ya kwanza hadi sura ya 3, Yona sura ya 4 fungu la kwanza hadi fungu la 11. Mbinu na maudhui ya ufunuo. Mbinu na maudhui ya ufunuo. Mara nyingi Roho Mtakatifu aliwasilisha ujumbe wake kwa njia ya njozi na ndoto. Hesabu 12 fungu la 6. Nyakati zingine alizungumza kwa kusikika au kwa dhamiri ya moyoni. Mungu alisema na Samueli akimsikia. Samueli wa kwanza sura ya 9 fungu la 15. Zekaria alipokea mifano, vivuli pamoja na maelezo. Zekaria 4. Njozi za mbinguni ambazo Paulo na Yohana walizipokea ziliandamana na maelekezo ya mdomo. Wa Korintho wa pili sura ya 12 fungu la kwanza hadi fungu la 4 na Ufunuo 4 na Ufunuo 5 vile vile. Ezekieli aliona matukio yakitokea katika sehemu nyingine. Ezekieli 8. Waandishi wengine walishiriki katika njozi zao wakifanya kazi fulani kama sehemu ya njozi wenyewe. Ufunuo sura ya 10. Kuhusiana na maudhui, kwa baadhi Roho alifunua matukio ambayo hayajatukia bado. Danieli 2, Danieli 7:8 na Danieli 12. Waandishi wengine waliandika matukio ya kihistoria ama kwa misingi ya uzoefu wao binafsi au kwa kuchagua habari kutoka katika kumbukumbu zilizopo za kihistoria. Waamuzi, soma Waamuzi, Samueli wa kwanza, Samueli na Nyakati wa pili, Injili na Matendo. Uvuvio na historia. Uvuvio na historia. Wazo la Biblia kuwa kila andiko limevuviwa na Mungu au limepuliziwa na Mungu linafaa na lina mamlaka kwa ajili ya uadilifu na maisha ya kiroho. Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 15 na 16 linaondoa mashaka yote kuhusiana na uongozi wa Mungu katika mchakato wa kuchagua. Hata kama habari zilizotokana na uchaguzi wa mtu binafsi kwa njia ya kusimuliwa au kutokana na maandishi au ufunuo wa moja kwa moja zilimfikia mwandishi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Hii inatuhakikishia kuwa Biblia ni ya kutamaniwa. Biblia inafunua mpango wa Mungu kwa njia ya matukio ambayo Mungu anashughulika na wanadamu na sio kwa njia ya kanuni za kinadharia. Kujifunua kwake kumejikita katika matukio yaliyotokea katika wakati wa mahali maalum. Uhakika wa maelezo ya kihistoria. Uhakika wa maelezo ya kihistoria ni muhimu sana kwa sababu ndiyo yanayoweka msingi wa kuelewa tabia ya Mungu na makusudi yake kwa njia yetu, kwa ajili yetu. Uelewa sahihi utatuongoza kwenye uzima wa milele, lakini mtazamo usio sahihi utatuongoza kwenye machafuko na mauti. Mungu aliamuru watu fulani waandike historia ya jinsi alivyoshughulika na Israeli. Simulizi hizi za kihistoria zikiwa zimeandikwa kwa mtazamo ulio tofauti na historia ya kidunia ni sehemu muhimu ya Biblia. Linganisha na Hesabu 33 fungu la kwanza na fungu la pili, Yoshua 24 fungu la 25 na 26, Ezekieli 24 fungu la pili. Zinatupatia historia hii sahihi isiyo na upendeleo. Katika mtazamo wa kimbingu, Roho Mtakatifu aliwapa waandishi utambuzi maalumu ili waweze kuandika matukio katika pambano kati ya wema na uovu na na yanayodhihirisha tabia ya Mungu na kuwaongoza watu katika kutafuta wokovu. Matukio haya ya kihistoria ni vivuli au mifano iliyoandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 fungu la 11. Paulo anasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Warumi 15 fungu la 4. Kuteketezwa kwa Sodoma na Gomora ni mfano au onyo. Petro wa pili sura ya 2 fungu la 6 na Yuda 7. Uzoefu wa Ibrahimu ni kuhesabiwa haki ni mfano wa kila muumini. Warumi 4:1 hadi fungu la 25, Yakobo 2:14 hadi 22. Hata sheria za kiraia za Agano la Kale zikiwa zimejaa maana ya kina ya kiroho, ziliandikwa kwa ajili ya faida yetu leo. Wakorintho wa kwanza 9:8 hadi fungu la 10. Luka anasema kuwa aliandika Injili yake kwa sababu alitaka kusimulia kisa cha maisha ya Yesu ili upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Luka 1 fungu la 4. Kigezo kilichotumiwa na Yohana kuchagua ni matukio gani kati maisha ya Yesu ayaingize katika Injili yake ilikuwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Yohana 20 fungu la 31. Mungu aliwaongoza waandishi wa Biblia katika historia, katika namna ambayo ingetuongoza kwenye wokovu. Katika namna ambayo ingetuongoza kwenye wokovu. Habari za maisha ya watu katika Biblia ni ushindi mwingine wa uvuvio wa Mungu. Visa hivi huonyesha kuwa uangalifu, upungufu na mafanikio katika tabia zao kwa uaminifu wataja dhambi zao kadhalika na mafanikio yao. Hakuna pazia lililoficha ulevi wa Nuhu na uongo wa Ibrahimu. Hasira zilizoonyeshwa na Musa, Paulo, Yakobo na Yohana ziliandikwa. Historia ya Biblia imeanika wazi kosa la mfalme mwenye hekima kuliko wafalme wote wa Israeli na upungufu wa wazee 12 na mitume 12. Maandiko hayatetei hata kidogo, wala hayathubutu kupunguza hatia yao. Yanaonesha wote kama walivyokuwa na yale yaliyowapata au walioyashindwa kuyapata walioyashindwa na yale walioyashinda kuyapata kwa neema ya Mungu. Pasipo uvuvio wa Mungu hakuna mtu ambaye angeweza kuandika uchambuzi huo wenye utambuzi wa kina na wa ajabu, wa kina cha ajabu. Waandishi wa Biblia walichukulia visa vya historia vilivyomo ndani ya Biblia kuwa ni kumbukumbu za kweli za kihistoria na wala sio hadithi za uongo au mifano.
Wengi miongoni mwa watu wenye mashaka wa siku hizi wanavikataa visa vya Adamu na Hawa, Yona na gharika, Lakini Yesu alivikubali kuwa ni visa sahihi kihistoria na vyenye umuhimu wa kiroho. Mathayo 12:41 hadi 49, 19 sura ya 19 fungu la 4 hadi fungu la 6, 24 fungu la 37 hadi fungu la 38. Biblia haifundishi kuwepo kwa uvuvio nusu au kwamba kuwa viwango tofauti vya uvuvio. Hizi ni nadharia zinazoinyang'anya Biblia mamlaka yake ya kimbingu. Usahihi wa maandiko. Kama vile Yesu alivyofanyika mwili hakika akakaa kwetu, Yohana 1 fungu la 4, kadhalika ili tuweze kuelewa ukweli, Biblia iliandikwa katika lugha ya kibinadamu. Uvuvio wa maandiko huthibitisha kuaminika kwake, pamoja na kuhakikisha kuwa Biblia inakuwa na ujumbe sahihi. Je, Mungu alifanya nini kuhakikisha kuwa ujumbe wake unabaki ule ule wakati wote? Ni jambo la wazi kuwa wakati ambapo miswada ya zamani inatofautiana, kweli muhimu zinahifadhiwa. Wakati ambapo inawezekana kabisa kuwa wanadamu walionakili Biblia na wafasiri wa Biblia walifanya makosa madogo madogo, ushahidi kutoka akiolojia ya Biblia hudhihirisha kuwa mengi yanayodhaniwa kuwa makosa yalikuwa hasa kuelewa visivyo kwa upande wa wanazuoni. Baadhi ya matatizo haya yalijitokeza kwa sababu walikuwa wakisoma historia na desturi za Biblia kwa mtazamo wa kimagharibi. Tunapaswa kukiri kuwa wanadamu wanaoelewa kwa sehemu tu, utambuzi wao wa matendo ya Mungu unabakia kuwa vipande vipande. Hivyo basi, tofauti zinazojitokeza hazipaswi kumomonyoa imani katika maandiko. Mara nyingi tofauti hizi ni matokeo ya utambuzi wetu ambao si mkamilifu wala sio kwa sababu ya makosa hasa. Je, tunapokutana na sentensi au aya ambayo hatuielewi kikamilifu, Mungu yuko kizimbani? Inawezekana tusiweze kamwe kuelewa kila haya katika maandiko, lakini si lazima tufanye hivyo. Unabii uliotimia unathibitisha kuwa maandiko ni ya kuaminiwa. Pamoja na jitihada za kutaka kuiangamiza, Biblia imehifadhiwa kwa usahihi wa namna ya kushangaza, hata kwa njia ya muujiza. Ulinganishaji wa magombo ya bahari mfu na miswada ya baadaye ya Agano la Kale hudhihirishwa umakini ambao kwao Biblia imerithishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Yanathibitisha jinsi maandiko yanavyoweza kutumiwa, kutumainiwa na kutegemewa kama ufunuo usiokosea wa mapenzi ya Mungu. Mamlaka ya maandiko. Maandiko yana mamlaka ya Mungu kwa sababu ndani yake Mungu anazungumza kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hivyo basi, Biblia ni ushahidi wa maandishi na neno la Mungu. Ushahidi wa dai hili uko wapi? Uko wapi? Na unamaanisha nini kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya maisha yetu na utafiti wetu wa maarifa? Madai ya maandiko. Waandishi wa maandiko wanathibitisha kuwa ujumbe wao ulitoka kwa Mungu moja kwa moja. Ilikuwa neno la Bwana lililomjia Yeremia, Ezekieli, Hosea na wengine. Yeremia 1 fungu la kwanza na fungu la pili na fungu la 9. Ezekieli 1 fungu la 3, Hosea 1 fungu la kwanza, Yoeli 1:1 na Yona 1:1. Kama wajumbe wa Bwana, Hagai 1 fungu la 13 na Nyakati 36, Nyakati wa pili 36 fungu la 16. Manabii wa Mungu waliamuliwa kuzungumza katika jina lake wakisema, Bwana Mungu asema hivi, Ezekieli 2 fungu la 4, linganisha na Isaya 7 fungu la 7. Maneno yake ndiyo hati yao ya utambulisho na mamlaka ya Mungu. Nyakati zingine wakala wa kibinadamu anayetumiwa na Mungu anarudi nyuma ya pazia. Mathayo anarejea mamlaka iliyoko nyuma ya nabii wa Agano la Kale anayemnukuu kwa maneno haya: haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii. Mathayo 1 fungu la 22. Anamwona Bwana kama ndiye msemaji wa moja kwa moja. Nabii ni msemaji kwa niaba ya Bwana. Petro anayaweka maandishi ya Paulo katika kundi la maandiko. Petro wa pili 3 fungu la 15 fungu la 16. Paulo anashuhudia kuhusiana na kile alichokiandika, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala si kwa kufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Wagalatia 1 fungu la 12. Waandishi wa Agano Jipya waliyakubali maneno ya Kristo kama maandiko yaliyochukulia kuwa na mamlaka sawa na maandishi ya Agano la Kale. Timotheo wa kwanza 5:18 na Luka 10 fungu la 7. Yesu na mamlaka ya maandiko. Katika huduma yake yote, Yesu alisisitiza juu ya maandiko, ya mamlaka ya maandiko. Alipojaribiwa na Shetani au aliposhindana na wapinzani wake, imeandikwa ilikuwa ndiyo kinga na silaha yake. Mathayo 4:4 na 7 na Mathayo sura ya 4 fungu la 4 fungu la 7 na fungu la 10, Luka 20 fungu la 17. Mtu hataishi kwa mkate tu, alisema, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mathayo 4:4. Alipoulizwa Ni kwa jinsi gani mtu angeweza kuingia katika uzima wa milele, alijibu, imeandikwa nini katika Torati? Wasemaje? Luka 10 fungu la 26. Yesu aliweka Biblia juu ya mapokeo na maoni ya binadamu. Aliwakemea Mafarisayo kwa kuweka kando mamlaka ya Biblia, Marko 7 fungu la 7 na fungu la 9, na aliwataka kujifunza maandiko kwa uangalifu akisema, hamkupata kusoma katika maandiko, Mathayo 21 fungu la 42, na linganisha na Marko 12 fungu la 10 na fungu la 26. Aliamini kwa udhibiti katika mamlaka ya neno la nabii, na alidhihirisha kuwa lilielekeza kwake. Maandiko alisema ndiyo yanayonishuhudia, kwa maana kama mungalimwamini Musa, munganiamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Yohana 5:39 na 46. Hoja ya Yesu yeye nguvu za ushawishi yenye nguvu za ushawishi mkubwa kuliko zote kuwa alikuwa ametumwa na Mungu alitokana na utimizaji wake wa unabii wa Agano la Kale, Luka 24:24 hadi 27. Kwa hiyo bila mashaka yoyote Kristo aliyakubali maandiko kama ufunuo wenye mamlaka na mapenzi ya Mungu kwa kizazi cha wanadamu. Aliyatazama maandiko kama mkusanyiko wa kweli, ufunuo usiokuwa na upendeleo, uliotolewa ili kuwaongoza wanadamu kutoka katika giza la mapokeo yenye upotofu na hadithi za uongo na kuingia katika nuru ya maarifa ya wokovu. Roho Mtakatifu na mamlaka ya maandiko. Katika wakati wa maisha ya Yesu, uongozi wa kidini na makutano wasiokuwa waangalifu hawakumtambua kuwa yeye ni nani hasa. Baadhi walifikiri kuwa alikuwa nabii kama Yohana Mbatizaji, Eliya na Yeremia, mwanadamu tu. Wakati Paulo alipokiri kuwa Yesu alikuwa Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu alisema kuwa wakati Petro alipokiri kuwa Yesu alikuwa Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu alisema kuwa ilikuwa ni mwangaza wa Mungu uliomwezesha kukiri. Mathayo 16 fungu la 3, fungu la 13 hadi fungu la 17. Paulo alisisitiza ukweli huo, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 3. Hivyo ndivyo ilivyo pia na neno la Mungu lililoandikwa. Akili zetu zisipoangaziwa na Roho Mtakatifu, hatuwezi kuelewa kwa usahihi Biblia au hata kuikiri kama mapenzi ya Mungu yenye mamlaka, kwa sababu mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 fungu la 11. Kwa hiyo mwanadamu wa tabia ya asili Hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambuliwa kwa jinsi ya rohoni. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 fungu la 14. Matokeo yake neno la msalaba kwao ni wanaopotea ni upuuzi. Wakorintho wa kwanza fungu la kwanza sura ya 18. Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu achunguzaye hata mafumbo ya Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 fungu la 10. Tunaweza kuamini mamlaka ya Biblia kama ufunuo wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo msalaba huwa nguvu ya Mungu. Wakorintho wa kwanza 1 fungu la 18. Na mtu anajiunga na ushuhuda wa Paulo, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokilimiwa na Mungu. Wakorintho wa kwanza 2 fungu la 12. Maandiko matakatifu hayawezi kutenganishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mwandishi na mfunuaji wa ukweli wa Biblia. Mamlaka ya maandiko katika maisha yetu huongezeka au kupungua kulingana na dhana yetu ya uvuvio. Ikiwa tunaichukulia Biblia kama mkusanyiko wa shuhuda za wanadamu au ikiwa mamlaka tunayoipitia kwa namna moja au nyingine utegemea jinsi inavyogusa hisia au miemko yetu, tunainyang'anya mamlaka yake katika maisha yetu. Lakini tunapoitambua sauti ya Mungu ikizungumza kupitia waandishi, bila kujali walikuwa na udhaifu au ubinafsi kiasi gani, maandiko matakatifu yanakuwa na mamlaka kamilifu katika masuala ya mafundisho, kuonya, kusahihisha na kufundisha uadilifu. Timotheo wa pili 3 fungu la 16. Upana wa mamlaka ya maandiko. Mgongano kati ya maandiko na sayansi mara nyingi husababishwa na nadharia za uongo. Pale tunaposhindwa kupatanisha sayansi na maandiko ni kwa sababu tuna upungufu katika uelewa wetu ama sayansi au maandiko, lakini vikieleweka vizuri vinapatana kikamilifu. Hekima yote ya kibinadamu lazima iwe chini ya mamlaka ya Biblia. Kweli za Biblia ndiyo kanuni ambayo kwayo mawazo mengi ya kikomo ya kibinadamu ni kama kujaribu kupima nyota kwa kutumia kipimo cha yadi. Biblia haipaswi kupimwa kwa kanuni za kibinadamu. Badala ya kupima Biblia, wote watapimwa kwa Biblia. Kwa kuwa yenyewe ni kiwango cha tabia na kipimo cha uzoefu wa mawazo yote. Mwisho, maandiko yana mamlaka hata juu ya karama zinazotoka kwa Roho Mtakatifu, ikiwa ni pamoja na uongozi kwa njia ya karama, kwa njia ya karama ya unabii au kwa njia ya karama ya unabii au kunena kwa lugha.
Wakorintho wa kwanza 12 na sura ya 14 fungu la kwanza, Waefeso 4:7 hadi 16. Karama za Roho haziwi juu ya Biblia. Kimsingi zinapaswa kupimwa kwa kutumia Biblia, na ikiwa hazipatani nayo ni lazima zitolewe, zikatiliwe kwa kuwa sio za kweli, na waenende kwa sheria na ushuhuda. Na ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Isaya 8 fungu la 20. Umoja wa maandiko. Kusoma maandiko juujuu humpatia msomaji uelewa wa juujuu. Soma katika mtindo huo. Biblia yaweza kuonekana kuwa ni mkusanyiko wa visa, mahubiri na historia, lakini wale walio tayari kupokea mwangaza wa Roho wa Mungu, wale walio tayari kutafuta kweli zilizofichika kwa uvumilivu na maombi mengi, watagundua kuwa Biblia inapatana katika kile inachofundisha kuhusu kanuni za wokovu. Biblia haikuandikwa kwa maandishi ya aina moja. Kinyume chake, shuhuda zake zinazopatikana zimeandikwa kwa mitindo mbalimbali ya kiuandishi inayoifanya Biblia kuwa na uzuri wa pekee na unaopatikana kwa nadra. Na kwa sababu ya wingi wake wa mitindo ya kiuandishi, Biblia inaweza kukidhi kwa ufanisi zaidi mahitaji ya wanadamu wote kwa nyakati zote. Mungu hakujidhihirisha kwa wanadamu katika mnyororo wa maneno yaliyoshikamana tangu mwanzo hadi mwisho, bali amejifunua kidogo kidogo toka kizazi kimoja hadi kingine. Hata kama maneno ya Mungu yaliandikwa na Musa katika jangwa la Midiani na Paulo katika gereza la Kirumi, vitabu vyake hudhihirisha mawasiliano yaliyovuviwa ya Roho Mtakatifu, yaliyovuviwa ya Roho yule yule mmoja. Ufunuo endelevu huchangia katika kuielewa Biblia au umoja wake. Ingawa yameandikwa kwa nyakati mbili zinazopishana kwa vizazi vingi, kweli za Agano la Kale na Jipya zinakaa pamoja bila kutengana. Hazipingani. Maandiko mawili ni kitu kimoja, kama Mungu alivyo mmoja. Agano la Kale kupitia manabii, kupitia unabii na mifano vivuli hufunua Injili ya Mwokozi ajaye. Agano Jipya kupitia maisha ya Yesu humfunua Mwokozi aliyekuja, Injili katika uhalisia. Yote mawili humfunua Mungu. Agano la Kale ni msingi wa Agano Jipya. Linatoa ufunguo wa kuelewa Jipya katika Jipya linaloelezea siri za kale. Mungu anatuita kwa neema ili tufahamiane naye kwa kulichunguza neno lake. Ndani yake tunaweza kupata mbaraka mkubwa wa haraka, wa uhakika wa wokovu wetu. Tunaweza kugundua wenyewe kuwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, na kwa kupitia maandiko tunaweza kukamilishwa ili tupate kutenda kila tendo jema. Timotheo wa pili 3:16 na 17. Maswali ya kujifunza. Mungu amejifunua kupitia ufunuo wa jumla na ufunuo maalum. Eleza kwa kutumia mifano maana ya aina hizo za ufunuo. 2. Ni nini maana ya uvuvio? Uvuvio ulitendaje kazi katika uwasilishaji wa ukweli wa Mungu? Kwa nini maandiko yalitolewa? Unajuaje kwamba Biblia ni neno la kweli la Mungu? 4. Je, maandiko yana mamlaka gani juu ya maisha na mustakabali wa mwanadamu? Je, Yesu alisema nini juu ya mamlaka ya maandiko? Je, mamlaka ya maandiko yanahusianaje na utendaji wa Roho Mtakatifu? 5 na mwisho, ingawa ukamilishaji wa Biblia ulichukua zaidi ya miaka 1500 na waandishi 40 na inajihusisha na nyanja mbalimbali kama vile teolojia, sheria, unabii, historia, uwasifu, nyimbo, visa, nyaraka na kadhalika. Yote inapatana katika ujumbe na makusudi. Unaelezeaje hali hiyo? Limeandaliwa na Chama cha Wachungaji Conference Kuu ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Ulimwenguni na kuletwa kwako na Mchungaji Jumatus Komunda wa JUKOKI TV. Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.